Fahamu ukweli kuhusu mrembo msaka mume mitaani. Hii imeandaliwa na Jaji Richard Manyota na imesimuliwa kwenu na mimi Timothy Mali. Na hii ni Global TV. Kwanza kabisa, haijawahi kutokea nchini mwanamke kubeba bango la tangazo na kupita mitaani akimtafuta mwanaume eti wa kumuoa. Lakini kwa mrembo Amina Kibiki au Baby Nai kama alivyojulikana kwenye mitandao ya kijamii, ambaye ni mkazi wa Buza Temeke jijini Dar es Salaam, hilo halikuwa tatizo sana kwake. Hivi karibuni alijitosa kwenye mitaa ya jiji la Dar huku akiwa amevaa vazi maalum la harusi maarufu kama shera, huku akiwa ameshika bango mkononi lililoandikwa natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Kwa tukio kama hilo, je, tumtafsiri mrembo huyo kama ni mtu mwenye matatizo ya akili kama wengine wanavyomchukulia huko kwenye mitandao ya kijamii? Baby Nai anasema kwamba yeye ni mzima wa afya na kwamba anachokifanya sio kosa mbele ya jamii. Maana yake ana kiu ya kuolewa tu. Mahojiano yake kwenye mitandao ya kijamii yako mengi, na kuna wakati kuna hali ya kupishana kwa maneno kutoka chombo kimoja cha habari na kingine, kiasi cha kumuita mrembo huyo ni mtu muongo. Lakini mimi nasema kwamba hilo liweke kando kwanza. Mbali na baadhi ya watu kumwona Baby Nai kama ni mwanamke mwenye kasoro katika afya ya akili, lakini wapo wanaosema kwamba ameamua kutafuta kiki. Kwenye hilo nalo mrembo huyo anasema kwamba hayuko kwenye mpango huo hata kidogo. Lakini mimi kwa ufahamu wangu tu, ujumbe wowote wenye maana na usio na maana haupimwi kwa mwangwi wa sauti au staili ya uwasilishwaji wake. Mahali popote ukiona watu mbele yako wanadondoka na kufariki, usisubiri kuambiwa kuna hatari, hata kama hausikii sauti ya mlio wa bunduki. Vile vile ukiwa kwenye jengo refu na ukasikia mtu mwenye matatizo ya akili akipiga kelele chini kukuashiria kuwa jengo linaungua, na wewe ukaanza kuona moshi unaotoka kwa nguvu, basi usipuuze eti kwa sababu aliyekupa ujumbe wa hatari ni mwenda wazimu. Bila shaka litakuwepo swali, ni kwa nini nimesema hivi kwenye mada ya mrembo aliyepita mtaani kusaka mume? Kwa kifupi, nimechukua mantiki ile ile ya kuupima ukweli wa kupokea taarifa bila kusikiliza kishindo au hali ya mtu aliyetoa taarifa hiyo. Alichokisema Baby Nai ni kwamba ana kiu ya kupata mwanaume wa kuishi naye. Sasa swali la kujiuliza, je, ujumbe wake unaweza kuwa uongo kiasi cha kupuuzwa? Na ni wanawake wangapi wenye hadhi na umaarufu tofauti tofauti ambao wanaishi na kiu kubwa ya kuolewa na hakuna wanaume wa kuwaondolea hitaji hilo gumu nyakati hizi? Na ni nani anapinga kwamba suala la ndoa kwa sasa limekuwa ni tatizo kubwa miongoni mwa jamii, hasa wanawake ambao wanatajwa kwa takwimu kwamba ni wengi kuliko wanaume? Zamani mwanamke ilikuwa ni aibu kwake kupata mtoto nje ya ndoa, lakini leo watoto wamezaliwa nje ya ndoa kila mahali, kuonesha kuwa jamii imeshabadilikia kutoka kwenye ndoa kuja kwenye hitaji la kuzaa, na hata kama ni kwa njia ya aibu. Narejea kusema kwamba na hili limewakumba sana wanawake mastaa. Wachunguze wasichana wengi, utawakuta wana watoto lakini hawana ndoa, na wao hawaoni aibu kujisifia kama mtoto nitamlea mwenyewe. Jambo jingine kubwa ni kwamba siku hizi ndoa nyingi hazidumu. Mwaka 2019 kwenye maadhimisho ya 30 ya Azimio la Umoja wa Mataifa la Haki za Watoto, aliyekuwa naibu waziri wa afya wa wakati huo alikiri serikali kushtushwa na ndoa nyingi kuvunjika. Serikali kupitia taarifa za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini yaani RITA, ilisema ndoa 26,953 zilisajiliwa na kati ya hizo talaka zilikuwa ni 122 katika kipindi cha miezi 9 ya mwaka wa fedha uliopita, Julai 2018 hadi Machi 2019. Kwa takwimu hizo za serikali, ina maana kwamba kila mwezi kuna talaka 14 zinazosajiliwa nchini, sawa na talaka moja kila baada ya siku mbili. Kwa takwimu hizo za kuogofya, serikali iliwalilia viongozi wa dini waweze kuingilia kati kunusuru hali hii. Naamini hata sasa ingali inalia. Mpaka hapa ujumbe wa Baby Nai unaupimaje? Ni wa ukweli au wa uongo? Cha kukumbuka ni kwamba hatusikilizi kishindo ili tujue kuna bunduki zinapigwa mbele yetu. Nyingine hazina mlio lakini zinaua. Hitimisho la makala haya ni kwamba fikra zozote za kukataa ukweli juu ya taarifa za ukweli zina madhara kwa jamii husika. Leo wakati tunashuhudia ndoa nyingi zikivunjika na kuzalisha watoto wengi wa mitaani, kuna janga jingine linazidi kukua, nalo ni mauaji kwa wanandoa. Takwimu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, yani DCI, mwaka 2016 Kulikuwa na mauaji 151 baina ya wanandoa, lakini mwaka uliofuata wa 2017 mauaji haya yaliongezeka na kufikia 163, ambayo ni nyongeza ya mauaji 12, sawasawa na asilimia 7.9. Hivi bado tunalo la kubisha kwenye ukweli huu wa ujumbe wa Bby Nai? Hii imeandikwa na mpembuzi Jaji Richard Manyota na imesimuliwa kwenu na mimi Timothy Malyi. Kwenye Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.